ENT. Chef Shikuma. Billnass, Billnass. Billnass, Billnass. Nakumbuka those days, nakumbuka those times. Back on the bench, nigga, nikiwa na rhyme. Nika promise my mama that I always be a soldier. Forget about the drama, when my life become better. Maisha yako.
As you all know, bado tuko kwenye new season na right now tuko kitaani. Niko na Billnass kama mnavyomuona, mzee wa ligi ndogo, chafupozi, amebaki na raha tu. Bill, karibu kwenye show.
Yeah, man. Asante.
Nini unakijua kwenye magari?
Kwenye magari mimi bwana najua sana tu aina labda za magari, kitu gani kingine hivyo, yani ni mimi na lakini
Yeah. Kubadilisha tairi labda.
kwenye kufanya kubadilisha tairi sijawahi kubadilisha, lakini najua jinsi ya kubadilisha tairi. Vitu vingine vidogo vidogo kama kucheki maji, kucheki nini, najua mwenyewe, umeona, lakini sio sana kwa sababu hii ndio gari yangu ya kwanza, kwa hiyo sio sijui sana kuhusu gari.
Yeah. How do you feel kumiliki gari?
Najisikia faraja kwa sababu ni moja kati ya ndoto zangu, kwa sababu mimi nilikuwa napenda magari siku nyingi sana, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho najisikia faraja pia kumiliki gari katika umri mdogo na nini sometimes na unajua.
Umejifunza gari, ulianza kuendeshaje gari yani? Kupitia uliazima, la mjomba, la baba, ilikuwaje kuwaje?
Mi nijifunza gari kupitia, kuna mshikaji wangu alikuwa anaibaga gari kwao, kwa hiyo ananielekeza elekeza, lakini pia niendesha kwa muda mchache, alafu baadaye nikasoma kabisa driving school, kwa sababu kuna sababu zilifanya nikasoma driving school, alafu then nikakaa muda siendesha gari, lakini hii ndio gari yangu ya kwanza kuendesha 24/7. Kwa hiyo
Ushawahi kunyanyaswa kupitia gari? Ukaenda kumwazima mtu, unawahi interview, unawahi labda kushoot video, unawahi nini?
Labda kuteseka kwa kukosa gari, lakini kunyanyaswa na gari ya mtu, kwa sababu mimi najua mtu na kitu chake. Kwa hiyo nikiwa labda nahitaji usafiri, naweza nikaenda sehemu hivi na hivi nikosa nafanya vingine. Kuna muda nilikuwa nateseka kwa kutokuwa na gari, labda unawahi interview, unataka uende sehemu nne tofauti, unakuta unachajiwa chaji kubwa ya taxi ambayo unajua kabisa hii ningekuwa na nini yangu.
Daladala huwezi kupanda.
Kuna wakati nilikuwa naweza kupanda, sasa hivi tena ni ngumu sana, kweli ni ngumu sana
Sasa hivi ah, bwana. Kwa nini rangi nyekundu? Kwa nini naona viatu vyekundu?
eh.
Kuna wekundu wekundu.
Yeah.
Kwa nini?
Kwanza red is my favorite color. Yani ni rangi ambayo mimi naipenda, rangi nyekundu na vitu vingi sana vyekundu. Alafu then niliona gari fulani ambayo mimi napenda ni Golf, ilikuwa rangi nyekundu hivi, niliona South Africa, nilipenda sana ile gari. Kwa hiyo mawazo yangu yote yalikuwa kwenye gari yangu ya kwanza iwe nyekundu. Nikaja nikaona tena kuna gari hapa hapa Dar es Salaam, Benz fulani nyekundu, yani ni kali sana, hata kuna music video nimeona imetumika. Kwa hiyo nikawa natamani kuwa na gari nyekundu, na kwa sababu ni rangi ambayo naipenda, ni mimi mwenyewe nilichagua, ni rangi ambayo naipenda.
Kwa nini port? Kwa nini gari ndogo? Au kwa sababu wewe ni mzee wa ligi ndogo?
Sababu ya kwanza kwa port ni gari ambayo interior iko vizuri, napenda ndani jinsi ilivyo. Mimi kwenye gari napenda sana ndani.
Okay.
Then
Na umeipima au umechukua hivyo hivyo?
hapana, hamna kitu nimeongezea, iko hivyo hivyo ndani, labda ma seat cover nini na sound, lakini gari sijaipimp kabisa, umeona. Kwa nimechagua Port kwa sababu hiyo, lakini pia kuna mshikaji wangu alikuwa na Port. Kwa hiyo nilikuwa na experience nayo anavyoendesha, niliipenda ndani, mimi niliipenda, na pia fuel consumption yake inakula vizuri sana mafuta. Kwa mimi hususan ndo gari yangu ya kwanza, nilipendelea niwe na gari kama hii.
Okay. Ukitoka kwenye port unahamia wapi?
Kwa gari ambayo mimi
Unaweza ukawa utanunua hiyo gari for now, alafu unakuwa labda una dream car yako kujipanga sana. Unajua gari sio kitu rahisi.
yeah. Kweli kweli kabisa. Kwa gari ambayo mimi naweza nikanunua baada ya Port, labda napenda Brevis jinsi ilivyo ndani ilivyokaa na nini na nini na nini, umeona. Alafu iko kama gari fulani ya kitu uzima, lakini mi my dream car napenda Porsche Panamera na Benz zile G-Wagon za juu, nazipenda sana zile gari, yani nikiangaliaga na data naona hizi gari ni gari fulani yani classic sana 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 sana, sijui itatimia lini.
Unamshauri vipi mtu ambaye ana umri kama wako, kijana kama wewe, na anataka kuwepo mahali ulipofikia wewe?
Yeah.
Unamshauri nini?
Muhimu ni kuwekeza jitihada katika kazi na kuweka tu mazingira mazuri. Muhimu, vitu vyote vinakuja kwa wakati, hamna kitu kinachoshindikana. Unajua hata magari yenyewe nayo yana gharama kwenye ku maintain, kufanya nini na nini, service hapa na pale, mafuta niko Hauna haja ya kuharakia kitu, fanya kitu katika muda wako sahihi. Unaona sasa hivi kweli na uhitaji labda wa hiki kitu na kinaweza kunisaidia, umeona? Sababu usiangalie tu gharama ya kununua, kuna gharama ya kuiendesha, ya kuimaintain, sio? Yeah.
Gari gani ushakuendesha mshikaji wako ambao unaimisi?
Alteza pia ni moja kati ya gari nzuri za chini ambao kwa watu wenye age kama yangu inapendeza sana, umeona. Kwa hiyo nimeshawahi kuendesha Alteza moja ya mshikaji wangu. Nice, napenda pia. Iko vizuri sana.
Fine. Nina Alteza right now, nakupa funguo pap.